VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi? Mambo ni aje? My name is Blue Boy, presenter from VibrationTV. Na kama unavyoona leo kwenye best interview niko na moja kati ya mtu ambaye mmemzoea sana kwa hapa nyumbani kwetu, ni Dingo. Niko naye hapa na ana ujumbe mfupi kuhusiana na watu wa Marekani. Niko naye hapa nataka kuambia ujumbe wake kama unahusu nini na nini. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana, niko na director Sei. Kaka, shikamoo kwanza.
Marahaba, mimi nimeshukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Paulo Laurenti, kwa jina maarufu Dingo, kama vile kambi gisi inavyonizoea kwa jina hilo. Kwa kweli mimi ni ujumbe mfupi kwa sababu ya vifo, watu gisi wanavyokufa hapa Afrika na hapa kambini tulipo, tunakufa sana, tujue kufa kwetu kunajitokeza na nini ama kunatokea kwa nini. Yaani watu wanakufa kufa, utasikia hapa msiba, hapa msiba, hapa msiba. Ningiliomba wazee wetu wao wanajua lengo hili ni nini na kujiuliza sana mpaka watu wao wanakufa kila village. Utasikia RE mmekufa mtu, SM mmekufa mtu, GM mmekufa mtu, H3. Sasa hatujui misiba inatafuta nini. Na paka Marekani. Marekani wa vijana wetu kila siku niko naongelea hili sana kwa sababu ya misiba. Misiba huko Marekani tuweze kusema kitu kimoja. Wandugu zangu Wakongomani, kama vile kabila langu la Wabembe, mtaniona mnafatana sana huko Marekani gisi mlivyo. Mnafatana sana. Na huku kufatana kwenu ndio maana wa vijana wengi sana wanakufa kwa njia ya ajali. Sio ajali tu kama Mungu gisi alivyotuumba sisi tufe, kweli Mungu alituumba sisi tufe. Lakini kufa kwetu kunatokana na majanga ya mazingira ya nani? Ya uchawi. Nataka niwaambie wa ndugu zangu huko Marekani mlipo, tunasikia majanga sana ni Marekani. Tukisikia kila wakati watu wamekufa Marekani kwa ajali ya ndege, watu wamekufa kwa ajali ya gari, watu wamekufa kwa ajali ya hivi hivi, kupigwa masasi bila hatujui ni maana gani. Hivi mimi inanipa msononeko sana hapa kambini nilipo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema wazee wetu hapa ndani ya kambi gisi tulivyo, ujumbe huu kama mtanisikiliza wazee wetu, kwa sababu nyinyi mnasema rika ya leo haina adabu, rika ya leo inikaa hivi hivi tu, haitaki kujichunguza. Sasa mimi nataka kusema hivi, nyinyi wazee wetu ambao mliotuzaa, mnajichunguza, vifi hivi vinatokana na nini? Uchawi kweli upo, lakini uchawi wa zamani haukukuwa uchawi wa kuvamia, ulikuwa uchawi wa kuchunga watu na familia zao. Mimi sio Mswahili sana, lakini kile ambao kitakacho ajiri kwenye vichwa vyenu nyinyi wazee wetu, kwa kweli mnasema vitu ya namna hii, kwa kweli vinatupa usononeko sana kufatana na majanga ya vifo. Basi huko nimetoka, wandugu zangu huko Marekani, mjichunge na msio mnajenga nyumba ovyo ovyo. Jengeni nyumba kwetu, Kongo ni nyingi sana, Lubumbashi, Kasai, Kinshasa, jengeni huko kuliko kujenga nyumba Nigeria, Burundi, huko sio kwenu. Siku moja mtakuja kuporwa na hizo nyumba zitabaki kwa za serikali za zile nchi. Unajenga nyumba Senegal, itakusaidia nini? Wewe ujenge nyumba Nigeria, ni kwenu. Muache kuharibu haribu pesa wa ndugu zangu wa Kongomani ambao mko huko Marekani. Nyinyi kama mlibahatika sawa, na wengine watapata neema watakuja. Wengine watapata neema watakuja kwa Marekani tu. Mimi naamini hili watakuja. Tunataka kusema njia tu ya uchoyo ndani ya kambi. Wakina mama wengi pale zamani walikuwa wamama wazuri sana. Mama hawezi taka mtoto wake alale na njaa. Tunataka tumalize baba, msichoke. Mama hawezi taka mtoto wake alale na njaa. Lakini kwa siku ya leo kambi yote wamoja wamoja tu ndio wanapana chakula. Ukimfikia kwa mgeni umepewa chakula. Wakina mama tusiwe kama wa miaka ya leo. Miaka ya leo hii inatuweka tofauti sana na miaka ya zamani. Tu tunapana chakula na tu tunahudumiana, kwa sababu kitabu cha Petro wa kwanza kinasema tuhudumiane sisi kwa sisi 5:5. Petro wa kwanza 5:5. Wezi ndio mambo yangu ya mwisho. Wezi ndani ya kambi mnatusumbua sana. Lakini mimi niliona ya kwamba wanaoweka wizi humu ndani ya kambi Ni viongozi ambao vinavyotuchunga ndani ya kambi, kwa sababu mtu akishikwa akienda Kasulu tena anakuja kujitapa kama vile dume la bata, ukimwangilia maji linasema hapa hakuna kitu. Anasema mimi nimekuja. Kitu cha kwanza nyie wezi, tumeshajua maeneo yenu yote. Mimi niko nataka kusema hivi kwenye upande wangu, ukija kuniiba we mwizi, na mimi nitakutafutia Warundi, bora ni walipe laki wakupore na wewe. Hiki kieleweke kwenye mtandao. Ukija kuniiba sawa, lakini na mimi nitakutafutia Warundi waje wakupore, na mimi nitakuwa mlinzi wao, kwa sababu nyinyi wezi hamtaki kujiheshimu ndani ya kambi. Wandugu zetu Warundi hapa leo wanafyatua matafari. Warundi wanafyatuliana matafari. Ile kazi Warundi gisi wako wanafanya muyoni, mpaka kazi ya wizi tu, kutoboa manyumba, kupora. Tuache mambo ya kuiba. Tutakuwa tunatembea, tutakuwa tunaenda sehemu mbaya kwa sababu yenu. Hata mjigange kama mna waganga nyie wezi. Sawa, tutafika mwisho na nyinyi. Tutakuwa tunakuja kuwapora na nyinyi mnaona uchungu. Asanteni sana, na Mungu aweze kutuwezesha siku nyingine tena niweze kupata ujumbe wa namna hii. Kwa sababu Petro kabisa wa kwanza 5:5 inasema tuhudumiane sisi kwa sisi. Asante sana, sina kingine kitabu tofauti na hiki. Tutaendelea siku nyingine. Amena.
Bwana, kama ulivyomsikia hapo Dingo kaweza kuongea yake ya moyoni, kaweza kuongea yake kuhusiana na watu wa Marekani, kuhusiana na wezi, kuhusiana na wamama kutokupana chakula. Kaongea tu mambo mengi, cha kufanya wewe ni kumsikiliza na kutafakari maneno yake. Je, yana ukweli? Unaweza ukayafanyia kazi. Nyuma ya kamera niko na director Sei, mimi niite Blue Boy. Unazo sababu 7777 za kuwa mwanafamilia endapo tu utabonyeza kitufe chekundu ambacho kimeandikwa neno subscribe. Amen sana.
VibrationTV, burudani masikioni pako.